Nichosha. Sina hata huo muda kuanza kutajataja majina, kwanza kuhangaika hangaika.
Kwa nini? Ni challenge fupi tu, inabidi mtaje tu mpenzi wako jina basi nikuletee.
Naleta hujaweza kaja. Kama kweli huo mzigo ni wa kwangu, natumaini utafika inshallah. Kama sio wa kwangu, Mwenyezi Mungu atanilipia inshallah.
Yes, bana, I go by the name Ray. Leo mbele yenu nimewaletea meneja yangu exclusive. Kwa mara ya kwanza mnamuona meneja mbele ya kamera. Meneja, mambo vipi?
Kama kaa.
Heshima yako bwana.
Ah, fresh mwanangu.
Alisi. Sasa bwana, meneja leo kama nilivyowaambia, mimi wana saiko yangu yote tunapendaga ni wa challenge. Sasa meneja kanambia nisimchallenge yeye kwa sababu hivi una mpenzi meneja? Hujawahi kuniambia?
Sina.
Una mpenzi? Sasa okay. Sasa yeye kanambia kwamba bwana tusimchallenge mpenzi wake. Ila yeye ana mdogo wake. Mdogo wako kabisa wa damu.
Mdogo wangu mtoto wa mdogo rais.
Mtoto wa mdogo.
Mama mdogo.
Anaitwa nani yule mtoto wa mdogo?
Mtoto mdogo anaitwa Zawadi, na challenge ni kwamba nataka tumchallenge yeye. Najua ana mpenzi wake mmoja ambaye anampenda. Lakini labda anaweza akapuyanga akataja mpenzi mwingine, sijajua ile kwaje. Kwa hiyo nataka amtaje mpenzi wake mmoja ambaye anampenda yeye. Na ambaye mimi namjua.
Meneja, uko tayari kubeba machozi leo? Okay, ikitokea hajatajwa.
Ikitokea hajatajwa sasa ndo nampelekea ambaye kumbe mwanangu unamchiti shemeji yangu ambaye mimi namjua.
Lakini hii video na post.
Kama kawaida.
Si ndio?
Naona kweli.
Meneja akapitisha ni kwamba nampigia mdogo wake, mtoto wake mamake mdogo, si ndio? Na mchallenge bwanake. Bwanake anaishi wapi?
Bwanake yupo Dar hii, lakini hapa kati alisafiri, sio mbaya lakini tutajua nini cha kufanya. Lakini yupo Dar hii.
Huyo mtoto mama mdogo anaitwa nani?
Anaitwa Zawadi.
Ah, ushasema anaitwa Zawadi, okay. Kwa sasa mambo mengi. Meneja, okay. Nitajie namba yake tumpigie hapa. Atutajie bwana. Bwana yake anaitwa nani?
Bwanake anaitwa Duli.
Duri.
Anaitwa Duli.
Zawadi Duri. Kuda dadeki.
Duli. Lakini sasa huyo Duli kuna labda nikupe so nickname.
Ah, nickname.
Kwanza naye ni meneja kama mimi.
Na meneja kumbe.
Ana msanii wake ambaye.
Wa Duri. Haya.
Okay, so
Kwa sasa hapa tunachokufanya, ngoja kwanza. Wanataka tumpigie Duri au tumpigie Zawadi?
tunampigia Zawadi.
Ndio.
Zawadi amtaje Duli.
Duri.
Na maduli mimi nawajua maduli mwenyewe shai kuniambia ni mabwana zake wawili, lakini bwana mmoja ambaye namjua mimi, ambaye Duli namjua mimi na anampenda, nikijua anampenda kweli. Nataka mtaje mimi hapa, nataka mtaje huyo Duli.
Kwa sasa ngoja kwanza.
Huyo
Hapo unajua kuna mtafaruku. Zawadi na bwana wangapi?
mimi namjua mmoja, ila mwingine kaniambia yupo pia. Sielewa, lakini mimi challenge niko hapa, nataka mtaje huyo mmoja.
Ah, kwa Zawadi anao wawili. Kuda dade. Ah, sawa. Kwa hiyo wote wanaitwa Maduri?
Wote wanaitwa Duli. Katika mazingira kusikia sikia wote wanaitwa kina Duli.
Wote kina Duri. Kwa hiyo bwana,
Lakini sasa Duli ambaye namjua mimi ni mtu kutoka ng'ambo hivi.
Ng'ambo.
Nani hapo unavuka maji kidogo hapo na boti hapo Zanzibar.
Hiyo Zanzibar. Duri kutoka Zanzibar ni Mpemba, si ndio?
Kwa hiyo pia wakati tunamuuliza swali lazima tujue kwamba ataje naye anatokea wapi, yani ni mtu mwenye asili ya wapi. Kwa sababu wewe
Au sikia. Wanaweza kuwa wanafanana Duri lakini majina ya pili hayafanani. Duri nani?
okay, jina la pili silijui.
Unajui.
Kwa nataka tu ataje ni mtu kutoka
Kuna hatari hapo. Okay. Anyway, tusiweke mambo mengi. Nilikuwa nataka nipate details, nipe namba ya Zawadi.
0767.
Jamani, namba ya Zawadi simesikia hapo. Chukueni. Nitaikata kwa dakika. Okay, tunampigia Zawadi.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Hello? Mambo? Mzima? Samahani, naongea na Zawadi. Zawadi, samahani. Hapa unazungumza na Ray.
Na nani?
Unazungumza na Raymond hapa.
Na nani?
Nimepewa namba yako na mpenzi wako, kuna zawadi na mimi nikuletee hapo ulipo. Sasa sijui uko sehemu gani. Unaweza ukanielekeza sehemu ulipo labda nikuletee zawadi yako.
Zawadi?
Mpenzi wako akununulia zawadi, akasema lazima nikuletee. Na ilikuwa tokea asubuhi, sema sasa nilivyokuwa busy, nikasema nitakucheki kwa muda wangu. Sasa nimepata time hapa. Nikasema nikuletee zawadi sasa hivi.
Mpenzi wangu anaitwa nani?
Na masharti ya hii zawadi, kama jina lako, masharti ya hii zawadi bwana, anatakiwa umtaje mpenzi wako jina, anaitwa nani, ili sasa tukuletee hiyo zawadi.
Nikwambie sina hata huo muda kuanza kutajataja majina, kwanza kuhangaika hangaika.
Kwa nini?
Umeweza leta, hujaweza kaja.
Zawadi sasa mbona kama unajibu shit au una wapenzi wengi? Kwa sababu mpenzi wako tuko naye hapa.
Unanichosha wewe na mwina Ramadhani hii. Ah, niachie.
Au una wapenzi wengi?
Eh?
Una wapenzi wengi, unaogopa kumtaja kwa sababu tupo naye hapa. Sasa mpenzi wako yeye kama uko ni wa Zawadi alafu unamkatalia kweli alafu yeye anasikia inakuwaje? Kuda dadeki kakata simu. Hapo amesema amefunga eti kajambe, hapo anasema kajambe mbele alafu kafunga. Zawadi ana mambo mengi. Tumpigie tena.
Jaribu kumpigia tena.
Tumpigie. Unanikatiaje simu? Wewe ni maiti.
Jaribu kumpigia tena.
Wewe ni maiti.
Yeah.
Zawadi kwa nini nakata simu?
Very, very important Zawadi.
Alafu kafunga mwanangu. Sio Zawadi.
Sema.
Sikia sasa, hasa unavyonikatia simu unipe jibu la uhakika. Sasa mimi na hii mzigo wako napeleka wapi? Nisaidie basi nikuletee huo mzigo wako na wewe.
Nikupe jibu gani?
Eh? Nini?
Nikupe jibu gani?
Nielekeze basi kama nakuletea zawadi au nafanyaje, kwa sababu ni challenge fupi tu, inabidi mtaje tu mpenzi wako jina basi nikuletee.
Nipo Temeke.
Eh?
Nipo Temeke.
Upo Temeke ndio. Sasa mpenzi wako anaitwa nani? Yaani shida ndio iko hapo. Yaani ukinitajia tu hapo mimi najua kwamba ni uhakika zawadi ni ya kwako pia. Kwa sababu zawadi imeandikwa jina lako na jina la bwana.
Sukari yao.
Eh?
Mpenzi wangu anaitwa Sukari yao.
Sukari yao. Yaani kwamba mpenzi wako ana mademu wengi nini? Kwa nini unamwambia sukari yao? Taja basi jina.
Bwana mimi unanichosha. Ah.
Hata mwenyewe nimechoka kwa sababu nimepewa zawadi tokea asubuhi nikuletee mzigo wako. Sasa unavyosema kwamba hivyo, mimi sio kama ni chizi nimekupigia simu, hapana. Mimi nimepewa tu kazi kukuletea mzigo wako basi. Wewe cha kunisaidia wewe nisaidie tu kumtaja jina basi. Family life, kwa sababu nimeshaelekezwa mpaka ulipo.
Sina cha kutaja jina, sina cha jina lake Sukari yao.
Anaitwa sukari yao?
Eh.
Jina basi ambalo mama yake anamtambua nalo, ambao anamtambua. Sasa sukari yao
Eh?
Mtaje basi jina lake kamili na wewe. Da, usilinge. Mbona unalinga hivyo na kwa mkali kama polisi jamani?
Na kwa polisi.
Usiwe mkali bwana Zawadi. Mbona Zawadi wengi sio wakali kihivyo? Alafu ukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Mimi naona unanichosha, sio akasiria.
mwenzako kajitahidi kakununulia zawadi ya kufuturu, si ni chakula, si nini, kuna madudu kibao yani kwa ajili ya iftari, kwa ajili ya leo amini. Sasa nisaidie basi kumtaja jina.
Ona sasa.
Nisaidie kumtaja jina tu basi. Au kama unao wengi basi niambie tu ninao wengi basi mimi ni cancel basi. Utafanyaje?
Sasa unataka nikutajie jina gani wakati anaitwa Sukari yao?
Jina lake lingine kwa sababu hajanitajia sukari yao, kuna jina ambalo yeye ni maarufu unamtambua, yaani jina lake la halisi ni jina gani? Oya, anaitwa sukari yao. Tumpigie mara ya mwisho. Huyo alikuwa anaelekea kumtaja. Ngoja alikuwa anaelekea kumtaja.
Lazima mtaje. Lazima.
Yaani Zawadi na Ramadhani hii bado anajiogopa. Oya, tunampigia mara ya tatu. Afu kaeka nyumba. Hii simu nimepiga kwa mara mwisho kwa heshima yako na huyo sukari yao. Elewa? Na kuomba. Sasa niko chini ya miguu yako, japo tu unioni, ila naomba tu nitajie jina basi. Sitokusumbua tena. Sitokusumbua tena.
Sina mna jina yake Sukari yao.
Sukari yao sio jina lake.
Sasa mimi ndo lenyewe mama wangu jina yake.
Okay, ni mtu wa wapi labda? Yeye yuko sehemu gani? Basi tutajie sehemu ambako anaishi, ni anaishi wapi?
Anaishi kituo cha watoto yatima.
Kituo cha watoto yatima.
Eh.
Mpenzi wako huyo. Okay. Kwa hiyo anaitwa sukari yao.
Jina lake Sukari yao, anaishi katika kituo cha watoto yatima.
Ambacho kipo sehemu gani? Kituo cha watoto yatima kipo sehemu gani?
Eh?
Eh?
Hicho kituo kipo wapi? Da, Morogoro, wapi?
Nisikize nikwambie kakaangu. Hayo yote ya nini? Kama kweli una hakika umenijia umepewa zawadi kwa ajili yangu, mimi uniletee hiyo habari, sijui anakaa wapi, sijui jina nani. Mimi nishakwambia sukari yao. Sasa unataka nikutajie jina gani kakaangu? Kama kweli huo mzigo ni wa kwangu, natumaini utafika inshallah. Kama sio wa kwangu, Mwenyezi Mungu atanilipia inshallah.
Oya. Mimi kwa yani nikwambie ukweli. Hata mwenyewe umeelewa. Zawadi katulia hajatulia?
Oh, hajatulia mwana.
Hajatulia. Alafu kuna mashoga zake hapo. Oh, inshallah.
Au sio mashoga zake hapo wote nawajua hapo, kuna wote wadogo zangu walikuwa hapo.
Wote wadogo zako.
Hao wote wadogo zangu. Huyo mwingine wa mwisho aliongea hapo mdogo wangu.
Hivi video post it is post. Oh, lazima ni post.
Uhakika kwa sababu lazima niwapelekee niwaonyeshe. Alafu mimi yule namwambia kabisa kwamba bwana wako mimi nitakuonyesha.
Sikiliza. Naomba meneja kwa yani atie baraka hapa. Hii video aseme mwenyewe na post kwa sababu ni mdogo wake. Ongea mwenyewe kwenye mic. Shika kabisa, ongea mwenyewe kwamba hii video naomba tupost.
Wewe post tu mwanangu.
Tupost.
Video post. Post alafu mimi nitamuonyesha. Nitamuonyesha.
Bwana, huyu ni meneja yangu, leo tumemchallenge mdogo wake. Ila jitahidi sio kutafuta mpenzi.
Sio mbaya. Lazima
au ukimaliza mfungo wa Ramadhani.
Lazima uone shemeji.
Basi sawa bwana. Nyuma ya kamera bwana yuko mzee mwenyewe G Maker G Machine. Huyu jamaa unajua leo ni mwezi wa hivi, unajua cameraman wetu ana followers.
Ana followers wachache nimeona.
Yaani 100. Huyu si maiti huyu. Sikia, account yake nahitaji hapa chini, naombeni mnisaidie kumfollow tu. Msitume hela, mfollow tu basi. Bwana,